Kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee, kazi iendelee. Mama.
Tarehe 14, zimebakia siku chache tu ya mwezi huu wa Novemba 2022, shirika lako la Nyumba la Taifa linaenda kuzindua sera yake ya ubia, sera iliyoboreshwa. Sera hiyo iliyoboreshwa itakuwa na mazao manne. Tumepata nafasi ya kuzungumza na waziri mwenye dhamana ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Mheshimiwa Daktari Angeline Mabula mbunge, kuhusiana na tukio hilo, lakini leo anakuorodheshea mazao hayo manne na kuyatolea ufafanuzi.
Aina ya kwanza ya ubia, NHC watatoa ardhi na mbia ataleta gharama za kuendeleza. Maanake katika ardhi hiyo mchango wa NHC ni ile ardhi alionayo, lakini mbia ataleta pesa kuwekeza. Na pesa anazozileta mbia kuwekeza pale lazima ziwe mara 4 ya thamani ya ardhi ile pale. Bila hivyo manake atakuwa hajakidhi vigezo katika swala zima la kupata eneo hilo. Na mgawanyo wake kwenye utekelezaji utakavyokuwa, nadhani niliongea mwanzo ya kwamba wataanza na asilimia 25 kwa 75. NHC watachukua 25, mbia atachukua asilimia 75 kwa ile miaka 10 ya mwanzo. Tunapokuja miaka mingine 10 ijayo, manake ni baada ya miaka 20, watakuwa na asilimia 50 kwa 50. Tukienda miaka 25 sasa katika hii aina ya ubia, manake sasa tunafikia ukomo wa makubaliano. NHC inabaki na asilimia 60, alafu mwekezaji anabaki na asilimia 40. Sasa hiyo itakuwa ni moja kwa moja sasa katika uendelezaji wa ule mradi na namna ya usimamizi wake. Mwisho wa siku baada ya hiyo miaka 25 itakuwa na asilimia 60 na NHC na mwekezaji ana asilimia 40. Aina nyingine ya uwekezaji hapo inalenga zaidi katika mtiririko wa mapato ya fedha, na aina hii mbia atatakiwa kuwa na pesa ya kutosha katika swala zima la kuwekeza. Kwa ile miaka 25 ambayo watakuwa wako katika ubia, itakwenda pia katika namna ifuatavyo. Ni NHC watabaki na asilimia 25 kwa muda wa miaka 10 kwenye hiyo aina ya pili. Lakini baada ya miaka 10 shirika tena litaongeza asilimia zingine 25, watakuwa na 50 kwa 50. Baada ya hapo sasa tunapokwenda kufikia asilimia 25 ni kwamba sasa ubia utakuwa umebadilika. Mwisho wa siku NHC itakuwa na asilimia 75 na mwekezaji atakuwa na asilimia 25. Tukumbuke ile aina ya kwanza, mwisho wa siku NHC ina asilimia 60, alafu mwekezaji ana asilimia 40. Lakini aina hii ya uwekezaji ya pili niliyoisema, mwisho wa siku NHC ana 75, mwekezaji anabaki na 25. Kwa hiyo lazima kuangalia zile faida na namna ambavyo mgawanyo ulivyo katika aina hiyo. Lakini lingine ni ile aina ya tatu ambayo inasema aina ni ardhi na fedha kama mchango na mtaji, kwa maana ya land and finance as equity contribution. Kule tumeona ushiriki wa mchango tu wa ardhi. Ya pili imekuja mchango wa fedha, lakini mgawanyo wake tofauti. Hapa sasa inakuja ni mchango wa ardhi na pesa katika uendeshaji. Kwa katika hili mbia atatoa au mbia atachangia ujenzi wa mradi huo kwa makubaliano atakaokuwa wamekubaliana na NHC. Na utekelezaji wa aina hii ya ubia utafanywa kwa kupitia kampuni ambayo itaundwa ndani ya shirika. Kwa hiyo hii sasa inakuja kusimamiwa na kampuni, na manake uendeshaji wake unakuwa ni kwa masharti yale ya kawaida ya uanzishwaji wa makampuni, kwa maana ya kwamba kutakuwa na kampuni ambayo sasa inaingia ubia na mwekezaji kutoka nje. Na vigezo vyake katika aina hii ya ubia ni kwamba thamani ya mradi ambao utakwenda kuingiwa ni lazima mradi uwe na mtaji usiopungua bilioni 50. Mradi kama huu ambao unaingia kampuni pamoja na mbia, lazima mwekezaji awe na pesa isiyopungua bilioni 50. Kiwango cha mapato katika mradi huo hakitakiwi kiwe chini ya asilimia 12. Kwa ni lazima katika uzalishaji na nini, lazima mapato yanayopatikana yasiwe chini ya asilimia 12. Lakini pia muda wa kurejesha gharama.
Maana ataendesha shughuli ile, ataendesha, anapewa miaka 12. Baada ya miaka 12 tuna imani atakuwa amesharudisha fedha yake yote na mali ile inarudi mikononi mwa NHC kama mali ya taasisi ya umma. Kwa ni katika hayo lazima wananchi waweze kuyachambua vizuri. Sasa kwenye lile ule ubia mwingine niliosema wa kujenga na kuuza, ubia wa kujenga na kuuza, ambapo sasa pale watakuwa wanagawana mapato. Kazi yao National Housing na mbia watajenga majengo, yawe ni ya biashara, yawe ni ya kukaa, lakini hawatayaendesha. Watayajenga alafu baadaye wanayauza, na wanapouza wanagawana zile faida kati ya mbia pamoja na NHC. Kwa mgawanyo wa mapato katika maeneo yale watakuwa wameingia makubaliano ya namna ya kugawana, kwa sababu unapoingia katika ubia kama huo lazima muwe mmekubaliana mnagawanaje mapato. Sasa tunajenga ndio, je tukiuza kwa ile asilimia ya mapato inayopatikana then mnagawana. Na mgao huu NHC walau iwe ni mara mbili ya thamani ya ardhi ile ambayo wamewekeza pale, kwa sababu tunahitaji pia NHC isipate hasara. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunajenga na kuuza, lakini lazima tuangalie ile thamani ya ardhi ambayo imetumika. Basi walau faida itakayopatikana iwe ni mara mbili ya thamani ya ardhi ile na isiwe chini ya hapo.
Tukutane basi tarehe 14 Novemba katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, mkabala na ubalozi wa India hapa Tanzania. Fred Mwanjala, Shirika la Nyumba la Taifa, Dodoma.